Wanaume na wanawake katika kaunti ya Kajiado wamehusishwa kwa pamoja kwenye kampeni za kukabiliana na ukeketaji. Hii ni baada ya kubainika kuwa tatizo hili limeendelea kuwa donda sugu miongoni mwa jamii za eneo hilo.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti iliyoratibiwa kuwa na idadi ya juu katika ndoa na mimba za mapema nchini. Kajiado imeratibiwa kwa nambari 3 katika mimba za mapema kwa ripoti iliyotolewa hivi majuzi. Kajiado pia iko kwenye orodha ya kaunti ambazo zinatarajiwa kukomesha ukeketaji ifikapo mwaka wa 2022. Ni jambo ambalo balozi wa masuala ya kijinsia Rita French kutoka Uingereza anasema kuwa ni vyema kufanya juhudi kujumuisha kila mmoja kukomesha ukeketaji na mimba za mapema.
You absolutely said, come and speak to us. And it's that same message that every young girl needs to be able to say, you need to ask my views, my thoughts, before saying that I should be subject to FGM. And I think it's that same culture, that same approach, that same mindset which allowed those women to say this is how we can do things and change things. It's the same mindset that we need to carry forward.
Mashirika pamoja na serikali kuu wanafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa wanaume na wanawake wamehusishwa kwenye kampeni ya kukomesha ukeketaji.
Na tunazidi kuengage communities at community level, na ninaweza kusema ya kwamba tuna make progress kabisa, kwa sababu hapa tulikuwa na vijana, wazee, wa mama na wote, hata wamama ambao walikuwa wanatahiri watoto zamani na wame down tools, wali down tools 2016 na mpaka hii wanafanya kazi kuhakikisha ya kwamba ukeketaji umekwama.
Msichana huyu ambaye ana umri mdogo anasimulia jinsi aliathirika alipopashwa tohara na wazazi wake.
Nilifika hiyo age sasa ya kufanyiwa hivyo. So after tumefunga shule ndo nilikuja nikaambiwa nafaa kuundergo hiyo sasa cut juu nishafikisha hiyo age. So hiyo jioni huyo mama alikuja wakutairisha wasichana, alikuja nyumbani. Sasa alafu ikakuja pia nikaambiwa na mama kuwa nafaa kuundergo hiyo cut. Nilijaribu kukataa lakini sikuwa na hiyo uwezo wa kukataa kwa sababu sikuwa najua nitatorokea wapi kwanza.
Ni swala ambalo limeleta mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kupunguza kesi hizo ambazo sasa zinazidi kuongezeka haswa upande wa mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Na kama ujuavyo, Kajiado ni moja ya kaunti ambayo ina border Tanzania, ambayo tuko na shida sana na challenge kubwa kwa cross border FGM.
Ni katika hafla hii iliyoandaliwa na shirika la Ilaramatak katika Kajiado ya Kati inayoleta pamoja jamii ili kupashwa habari kuhusiana na umuhimu wa kulinda watoto wa kike dhidi ya dhuluma za kijinsia. Kampeni hii pia inalenga kina mama wachanga ili kukomesha kupitisha ukeketaji kwa kizazi kingine na kuhakikisha kuwa wasichana wanasalia shuleni bila mimba na ndoa za mapema.
Kikundi ya wamama wachanga ni kikundi ambayo iko na wamama walioozwa wakiwa na umri ndogo, umri wa miaka 14, miaka 15. Wamama hao tumewaleta pamoja na wazee wao, ndio sasa tuweze kumaliza vita za kijinsia kwa nyumbani kwetu.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado ya Kati.